Kwa jina naitwa Johnson Gangata. Ndoto yangu mimi nilipenda niwe kama Lali Bwalya. Hata ukiangalia mechi za Simba pia ukiangalia jinsi anavyocheza na yeye, naangalia madhaifu yake na ambapo anacheza vizuri na ambapo anacheza vibaya, ndipo na mimi natumia nafasi hiyo hiyo kujifunza.
Ni ndoto za vijana wengi wa Afrika, lakini mara nyingi ndoto hizi hufutika kutokana na kukosa watu sahihi wa kufanikisha ndoto hizi.
Ehe. Waraka, waraka, utulivu unahitajika, sawa. Ehe.
Lakini hali ni tofauti kwa Charles Haule aliyeamua kutumia muda wake kuhakikisha ndoto za vijana wenye malengo ya kucheza soka yanatimia kwa kuanzisha kituo cha kulea na kuendeleza vipaji vya soka TUTES Academy.
Ni mwalimu na mkurugenzi wa TUTES Academy. Dhumuni la kituo kikubwa ni kuwatengenezea fursa vijana, kuwapa ajira baada ya kushindwa kutimiza malengo yangu kipindi nacheza mpira. Kwa ikanipasa baada ya kuona kwamba kama mimi nimeshindwa kutimiza ndoto, kuna wengine wana uwezo wa kutimiza kupitia mimi kwenye kuwatengeneza. Anza demo. Sawa, twende. Toka.
Tulianza
Na vijana kama 25 hivi wakiwa chini ya miaka 14 na chini ya miaka 17.
Kinachompa nguvu Charles kusimama na wazo hili ni mafanikio aliyoanza kuyapata.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza toka kituo kimeanza tuna mafanikio kwa mchezaji mmoja mmoja ambao wamepata fursa ya kwenda kwenye timu mbalimbali, lakini pia tuna mafanikio ya kushiriki mashindano ya taifa ambayo ya vijana chini ya miaka 17, lakini pia tumekuwa mabingwa wa mashindano haya ya Tusker ya mkoa wa Ruvuma ambao tuliweza kuwa mabingwa na kuwakilisha taifa. Lakini katika hao vijana ambao wamepata fursa wameenda kwenye timu tofauti tofauti, ambao kuna vijana ambao wameenda Ken Gold ya pale Mbeya ambao wapo daraja la kwanza, lakini ambaye ni Arafati Adamu. Lakini pia tuna vijana walioenda Zanzibar ambao wapo watatu. Lakini pia tuna kijana ambaye yupo Majimaji ambaye ni Hasani Yakuti. Lakini pia tuna vijana watatu ambao tumewatoa katika eneo hili na kuwapeleka katika kituo kingine kikubwa ambacho kipo chini ya Mwalimu Kali Ongala pale Dar es Salaam, ambao wenzetu wanapewa mafunzo zaidi ya hapa ambapo sisi tulipokuwepo.
Mmoja kati ya vijana waliopata fursa ya kufika katika shule ya soka ya Azam FC na baadaye ligi ya Zanzibar ni Shabani Lutangalila. TUTES Academy ni chachu ya mafanikio yake.
Nashukuru sana kituo kwa kuniwezesha au kuweza kufikisha malengo yangu mpaka hapa ndio ambapo nimefika. Ni jambo la kushukuru sana kituo na kocha ambaye anaweza kunisimamia mimi mpaka nikaweza kufika maeneo hayo, kocha Chazi, na kituo ndio kimechangia asilimia kubwa sana kuweza kufanikiwa mimi katika safari yangu ya kimpira kufika hapa ambapo nilipo. Safari yangu ya kwanza kutoka kituo kwenda kwenye timu nilitoka nikaenda Lipuli ligi daraja ya kwanza. Baada ya kutoka kituo ligi daraja ya kwanza, Mwenyezi Mungu akaanza kunisaidia, nikacheza, nikaweza kuonekana na nikasajiliwa timu ya vijana Azam B. Nikaweza pale kucheza kidogo kwa mafanikio. Baada ya hapo nikatolewa kwa mkopo, kwa niko Zanzibar ligi daraja ya kwanza, timu ambayo inaitwa Gulioni.
Licha ya mafanikio, lakini bado ndoto kubwa iliyo kichwani mwa Charles inakwama kutokana na changamoto zinazokikabili kituo hicho.
Nazo tena changamoto kubwa kama unavyoona uwanja ni changamoto kubwa sana, kwa sababu huwezi kufanya mazoezi eneo kubwa la uwanja wetu. Tuna eneo dogo sana la kufanya vipindi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu sisi, tukiomba wadau watusapoti katika kutengeneza uwanja. Lakini changamoto nyingine ni kwa wazazi ambao wazazi hawajafanya soka kuwa ajira, wameona kama ni sehemu tu ya kupoteza muda kwa vijana wao. Lakini tunawaomba wazazi wawape sapoti vijana wao wafanye mpira kama sehemu ya ajira, kwa sababu kijana ukimwandaa toka akiwa mdogo kama anavyoandaliwa anapokuwa shule darasa la kwanza au awali mpaka anapofika chuo kikuu anakuwa na uelewa kuliko kumwandaa kijana akiwa kuanzia miaka 17 kwenda juu. Changamoto nyingine tunapata ya vifaa.
Tuna uhaba mkubwa wa vifaa kama unavyoona, tuna vijana kuanzia miaka 9 hapa, lakini tuna uhaba mkubwa wa mipira, koni, bipsi na vitendea kazi vingine ambavyo ni muhimu sana kwetu sisi. Tunakabiliana kwa kujikwamua sisi wenyewe mifukoni kama vile ambavyo tulikuwa tunaanza hapo mwanzo. Bado tunaendelea kufanya hivyo, lakini tuna wadau mmoja mmoja anapokuwa anajitokeza kutusaidia chochote kitu, tunawashukuru, wanakuja wanatusaidia. Mpira mmoja kwetu sisi ni mkubwa sana, kwa sababu mpira mmoja una uwezo wa kuandaa vijana zaidi ya 30. Kwa hiyo tunashukuru kwa fursa hizo, lakini 90% tunajikwamua sisi wenyewe mifukoni mwetu, lakini pia na wazazi tunawashukuru wale ambao tupo nao na vijana wao hapa, tunapokuwa tunawaomba sapoti kwa kiasi huwa wanatusaidia.
Kwa vijana wanaopata mafunzo katika kituo cha TUTES Academy, wanaiomba jamii na wazazi kuunga mkono jitihada za TUTES ili kuwafanya wafike mbali zaidi.
Kwa majina naitwa Abduli Omali Siraju, ni mchezaji wa TUTES HUBA Sport Academy. Ni mchezaji ambaye anacheza position ya striker. Tunaomba wadau waendelee kutusapoti kama walivyotusapoti mwaka jana. Watusapoti sana endapo kama unavyoona uwanja wetu, mazingira yetu ni mabovu kabisa, yatusapoti kuweza kufanya mazoezi. Ila kwa uvumilivu wa wachezaji na mwalimu wetu tunamshukuru, tunaweza kuvumilia hivyo hivyo kupambana napo. Kupambana changamoto za uwanja, kama unavyoona uwanja ni mbovu. Waendelee kutusapoti katika vifaa kama special koni, mipira, hata kwenye vifaa, hata support ya jezi kidogo watuweze kutusapoti ili tuweze kufanya jambo ambalo lipo. Na pia tunaomba wazazi huko majumbani waendelee kuwaruhusu watoto wao na kuwasapoti katika jambo la michezo ya soka. Wasije wakachukulia kama walivyokuwa wanachukulia zamani kwamba mchezo wa mpira ni kama mchezo wa kiuni. Hapana, sio kweli. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza kumsaidia mtoto kuweza kufanikiwa katika maisha yake na kuwasaidia wao pia. Kikubwa ni kuwasapoti na kuwaunga na kuwashika mikono. Waamini watakuja kupata kitu katika hapo siku zile zao za mbele. Na pia waendelee kusapoti wale ambao wako hapa tayari, wazazi wao waendelee kuwasapoti katika kupata kitu, kuwasaidia especially kwenye vifaa, kuweza kuwasapoti mmoja mmoja ili tuweze kufika mbali.
Fredrick Fedaizo ni goalkeeper namba 1 wa TUTES. Nibadilisha kutoka kwenye hatua moja kwenye hatua ya pili. Na kusema hivyo namaanisha kwamba nimekuwa na changes kutokea kituo kianze, kwa sababu mwanzoni nilikuwa niko tofauti kidogo, lakini hii nimekuja kusema hivyo na kuja kuhakikisha hivi kwa sababu nimecheza maligi tofauti sana, maligi makubwa kwangu tangia kituo kianze.
Anaitwa Henry Musa Cholo, almaarufu kama Cholo, ni mchezaji wa TUTES Academy. Kama unavyoona vifaa bado havikidhi mahitaji kwa sababu bado hatuna mdhamini, bado tunapambana wenyewe wachezaji na walimu na uongozi uliokuwepo. Ndoto yangu, napenda anavyocheza Jonas Mkude, napenda kwa sababu napenda type yake jinsi ya uchezaji, napenda niwe kama yeye kwa sababu nafasi anayocheza na jinsi anavyocheza.
Hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Mimi ni Shehani Mzaina.